Odi wenyewe.
Karibu.
Asante. Za saa hizi nakusalimia za saa hizi.
Una shida gani?
Samahani, nilikuwa namuulizia Iblaza, nimemkuta?
Unaulizaje mtu ambaye umuoni hapa?
Eliki. Hivi mimi kuja kumuulizia hapa Iblaza imekuwa kosa? Mbona unanijibu shiti shiti hivyo? Tuna ugomvi mimi na wewe?
Angekuwepo singemuona. Hayupo.
Sawa, kwa hiyo.
Na sasa hivi jua kali, maji yanakauka. Ndio uchote vizuri na usipungukiwe maji sana. Vipi, kwani mna ugomvi?
Mimi sina ugomvi na yeye, labda tu ana matatizo yake binafsi.
Haya basi.
Na leo nimekuja nyumbani kwako, nilikuja kumuulizia Iblaza na nilimkuta mumeo, ila majibu alionijibu kwa kweli sijalizika nayo, maana akanijibu hovyo hovyo, shiti juu ya shiti.
Matatizo yako wewe na mume wangu mimi hayanihusu. Kwa hiyo sitaki uniletee malalamiko asiyonihusu.
Sasa hapo mimi nimekuletea malalamiko au nimekuambia tu? Au tena wewe na mumeo akili zenu ndo wale wale zinafanana, si ndio?
Nimekwambia hivi, matatizo yako wewe na mume wangu mimi hayanihusu.
Naona tena unanikomea. Sawa, endelea kuchota hapo na mimi nataka nichote niondoke zangu.
Ndio naendelea.
Maana naona unayamaliza tu hapo.
My brother, unajua nasikia skendo zako sana, lakini katika kuzisikia hizo skendo zako naomba uwe makini sana. Sasa sihitaji uwe na mahusiano ya aina yoyote na Salma, wala sihitaji uwe na ukaribu wa aina yoyote na Salma. Alafu usilolijua kwamba wewe ni mgeni tu hapa, ila kaa ukitambua ugeni wako wewe usikupelekea ukafikia katika sehemu mbaya.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mti ambao usioweza kuupanda, waachie wanaoweza kuupanda waupande. Wewe ubakie kudondoshewa tu matunda na wala sio kitu kingine. Wakati tunaingia hapa, nilikuona kama kijana mwenye busara.
na nikakuona kama ni mtu ambaye una akili timamu, kumbe ni mtu ambaye hujitambui.
Mimi
Yes, kwa sababu wewe ni kama popo, unapiga mikwala ikiwa miguu umeweka juu, kichwa chini.
nikikuangalia wewe kwenye viganja ujana, alafu wewe ni mgeni tu.
Ah, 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 ah. Ukisema Mungu fundi haukosei, acha niseme shikamoo mapenzi. Aha. Yani mpaka mi kwake siongei, sina usemi, ameniweza kipenzi. Na naomba nyingi heli tufike mbali, mimi na yeye wawili tu.
Sasa hivi. Sasa hivi nakusalimia.
Sema shida yako.
Samahani, namuulizia Isa yupo?
Sasa hivi huyo Isa mimi natembea naye kwenye sidiria, si ndio?
Sasa sijakuuliza kwa ubaya, mbona nimeuliza tu kwa uzuri.
Angekuwepo ungemuona hapa yupo. Ila kwa vile unaona kimya basi ujue hayupo.
Nenda amekwambia alipoenda.
Hivi unaelewa Kiswahili wewe? Hayupo.
Ah, ah. Mm. Acha niseme mapenzi sio bahati yangu, ninayempenda nipenda unonyota sina. Mm. Acha niseme siwezi.
Vipi, nimesikia kuna mgeni hapa amekuja, yuko wapi?
Hakuna mgeni yeyote aliyofika hapa. Ni malaya wako tu ndo anatoka sasa hivi.
Malaya gani tena?
Sio huyo Asia wako.
Hivi wewe Salima, una akili timamu kweli?
Ndio.
Unafikia stage mtu akija tu hapa akiwa ni mwanamke basi ashakuwa ni malaya wa kaka yako.
Sasa alikuja kufuata nini hapa kama hajakufuata wewe? Tangu lini anakuja hapa nyumbani?
Unajua mtu anaweza akaja kuomba msaada, sawa? Huenda labda akawa ni jirani hapo, ni mgeni, kafika sasa hivi, kaona sehemu gani, wewe tu kurupu kurupu umefika tu kurupukia unamuita malaya.
Hivi ni tangu lini wewe unatoaga msaada wewe? Ulivyokuwa na roho ngumu wewe utoe msaada, ni kilema gani kilichofika hapa wewe ukakipa msaada?
Kwani vilema wangapi ambao wamekwambia wana shida?
Sasa yule ana shida gani wakati amekamilika?
Wewe unavyoendaga kwa bwana wako.
Nikikutazama usoni kwa zako mboni, aona lako tabasamu mdomoni, yani mwingine sioni, na kuona wewe baby, yeah, baby wewe.
Jana uliporudi nyumbani, kuna kitu gani ambacho kilichoendelea juu yako?
Mimi naweza nikasema aliendelea makubwa. Maana nilipofika nyumbani kaka alinifokea hatari.
Wewe
Yaani alifoka mpaka niliogopa.
unajua mimi kaka yako nashindwa kumuelewa, kwani shida yake ni
Mimi sijui. Yaani nashindwa hata kuelewa nani ana matatizo gani.
sasa, kwa nini anakuwa anakuonea wivu hali ya kuwa wewe ni dada yake? Au labda ananiona mimi sio mtu sahihi kwako?
Sijajua tatizo nini. Ila si nimekupenda mimi, kwani kakupenda yeye?
Ah, labda nikwambie kitu kimoja, Wewe ndio chanzo wangu wa moyo. Sina mwanamke mwingine ambaye anampenda zaidi yako. Hakika wewe ndio kila kitu.
Asante.
Kweli.
Salma.
Ndio umefanya nini sasa kaka?
Na ana bahati mchenzi mkubwa huyu. Hivyo ni mpumbavu eh? Eh? Nimekwambia mara ngapi usio na huyu mpumbavu kapuku. Lakini hutaki kunielewa. Kwa nini wewe?
Kaka umezidi.
Nimezidi mimi?
Umezidi kaka. Yaani umeacha kunichunga huko nyumbani unanifuata mpaka huko. Mbona unanifuatilia kaka nini?
Wewe ni kama ng'ombe, uishi bila kupigwa. Wewe ni kama ng'ombe.
Mimi sio ng'ombe.
Wewe ng'ombe.
Mimi sio ng'ombe kaka.
Unanijibu. Unanijibu, unaniletea jeuri mimi. Eh? Ah, nyumba.